Basi ikanyesha mvua haula aljaish, pale walipo jeshi tu, yani mvua imekuja pale walipo tu, kwa sababu hili ilikuwa ni jaishul usra, wakati wa jua kali mno. Mpaka mwenyewe Mungu anasema katika Qur'an, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Mungu ameshawasamehe mtume wake, muhajirina na ansari, alladhina ittabauhu fi saati al-usra, hawa wametoka kumfuata mtume katika wakati wa jua kali mno, wanatoka wanaenda zao katika vita, nyakati ambazo watu walikuwa hawatoki kwenda vitani, hawafanyi shughuli nyingi, lakini mtume anawatangazia jeshi, watu watoke waelekee zao katika vita, wakatoka kwenda kupambana na Warumi. Mwenyezi Mungu anasema ni muwasamehe, yani ilikaribia nyoyo zao kukata tamaa lile, walishakaribia kusema sisi vitani hatwendi, lakini kuna taklif, huyu ni mtume wetu, twendeni sisi. Alladhina tabauhu fi saati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhi, Mungu akawasamehe, innahu bihim raufur rahim, Allah ni mpole kwao. Basi Sayyidina Abubakar anamwambia Mtume, udu Allaha an yumtirna, mwombe Mungu atutereshe mvua. Ikaja mvua pale mahala walipo. Mvua ilipokuja ikawatosheleza na hali zao, watu wametinga maji, wenye vibakuli, wenye mabirika, wenye kila mmoja na kwake anakunywa maji yale ili kukausha ile koo yake kutokamana na hararatu shams. Wamekaa pale wakamwona mtu mbali anakuja. Nani huyu anakuja tena? Wote watu wa pale wakasema innahu huwa Ka'b ibn Malik, huyu ni Ka'b ibn Malik. Haonekani ni nani, lakini mtu anaonekana anakuja haraka sana na farasi. Basi wakasema innahu huwa Ka'b ibn, huyu ni Ka'b ibn Malik. Hawakuwa na shaka sahaba wengine wote pale kwamba ni Ka'b ibn Malik, kwa sababu muda mchache tu nyuma Mtume aliuliza madha faala Ka'b ibn Malik, anafanya nini Ka'b ibn Malik? Yani anauliza yuko wapi Ka'b ibn Malik? Mtu mmoja akasema ya Rasulullah, abasahu burda, ana burda lake, joho lake kubwa limemshughulisha. Sahaba mmoja akamwambia bisa ma qult, ndo nini unachokisema wewe mbele ya Mtume? Ya Rasulullah, wallahi innana nadhunnu lahu khaira, sisi tunamdhania kheri, tunamdhania kheri Ka'b ibn Malik, hatujui chochote, ma na'lamu, hatujui kitu chochote kuhusu yeye, kwa nini hayupo hapa sisi hatutambui. Basi huyu ndo anakuja, wote wanajua kwamba Ka'b ibn Malik huyu hapa, asije vitani, haiwezekani. Mtume akasema kun aba Khaythama, wewe unakuja kuwa Abu Khaythama. Na kweli akifika pale, fa idha huwa Abu Khaythama, Mtume kamjua wakati ambapo hakuna mtu hata mmoja alikuwa anajua huyu anayekuja ni nani. Allahu akbar. Basi baada ya pale Warumi walisarenda, wale walisalim amri, wakasema basi. Mtume akaamua kurudi nyumbani. Wamerudi nyumbani, Rasulullah ameingia katika msikiti wake. Kabla kuingia nyumbani kwake, wakaja wale watu waliokuwa hawakwenda katika vita, mutaadhiruna, kila mmoja anakuja na udhuru wake. Ya Rasulullah, inna baiti kana khaliya, nyumba yangu ilikuwa ni tupu. Ya Rasulullah, imraati maridha, mke wangu mgonjwa. Ya Rasulullah, abnau fil mardha, watoto wa abnai fil mardha, watoto wangu wako kwenye maradhi. Yani kila mmoja anakuja na Mwenyezi Mungu anasema wama hiya biaura, tena la hizo nyumba zao zilikuwa sio tupu, walikuwa tu wanasingizia na mambo yao waliokuwa ya unafiki, wanasema kitu uongo. Mtume anawakubalia sawa, hamna neno, sawa, anajua kama ni uongo, lakini sawa, hamna shida, hamna shida. Sasa Mtume yakbalu lahum bidhahiri au bidhahirihim, Mtume anawakubalia wao katika dhahiri ya mambo, lakini sio batini ya mambo. Alipoingia Ka'b ibn Malik, tabassama Rasulullah tabassuma albughdha, Mtume alitabasamu tabasamu la hasira.
Baada ya kufika pale, Ka'b ibn Malik alikuwa na uongo kibao kichwani mwake wa kumwambia Mtume, lakini akifika anamwambia Mtume, ya Rasulullah,